VMGAfrica TV.
Waligwan.
Yo, what's up, what's up? Mimi naitwa G Warawara, the Conqueror, finest of the art of the City Monster.
Umeniwasha, na hii arosto yangu nani aniponye? Gari umeniwasha, na hii arosto yangu nani aniponye?
Idea ya Arosto ilikuja kwanza kabla ya beat kwenye idea niliyokuwa nayo, kwa sababu nilikuwa tayari na idea ya chorus, jinsi ya mtiririko wake ulivyokuwa, yani as in melody yake na maneno pia. Kwa hiyo nikavalisha chorus kwenye beat. Kwa hivyo ilianza kwanza idea, alafu ikaja beat yenyewe.
Arosto, Arosto, chena arosto, baby baby, Arosto, Arosto, chena arosto.
Chin Bees alikuwepo, nilikuwa naye wakati natengeneza chorus, kwa sababu chorus tayari nilikuwa nayo. Nikawa naye wakati wa kuitengeneza, wakati wa kuingiza, I mean.
Nikaenda resi sikushtuka kwamba labda usio demu wa majina na material ni ngumu.
G Nako alikuwa ana idea nzima ya ngoma, concept nzima alikuwa nayo. Sasa katika utengenezaji tulikuwa studio wote. Sasa katika zile vibe nini, akawa amepiga chorus, akawa amepiga ile, akawa ameshaingiza ile concept pamoja na ile melody. Umeona? Sasa na mimi mwenyewe nikawa kuna kitu na vibe nacho pale, na vibe nacho napiga melody pale, yeye mwenyewe akasema ya hiyo nzuri. Nikamwambia yeye kweli umeifeel? Akasema ya hiyo nzuri, unaweza kaingiza huko. Yes. Ndio tukaingiza, nikaingiza nani concept nzima ya chorus ile pale, nikaingiza sehemu ya pili ile ya chorus pale, ikatimia chorus nzima. Kwa hiyo tukawa tuna ile idea nzima. Umeona?
Arosto, usiniache na arosto, baby baby, Arosto.
Kwa kuna vipande kama vitatu hivi, alafu baadaye tukaja tukaongezea na kipande chake kingine ambacho yeye alikipata tukiwa studio. Kwa hiyo tuka vibe pamoja, tukaingiza chorus and then wimbo ukakamilika, na hivyo ndio namna ambavyo ilivyokuwa.
Hii nafasi kwangu ni naichukulia kama step kubwa sana kwangu, kwa sababu pia nafanya kazi na watu ambao ni wakubwa na wamenitangulia kwa kila kitu. So ni kama mabrother zangu wanafanya kunionyesha njia fulani hivi hapa. Hiyo hapo. Lakini uzuri kwamba ni kwamba walifeel kitu ambacho nimefanya pale, walifeel kitu ambacho nimewaonyesha pale, that's why wakaniruhusu mimi kuwepo katika track. Sababu ni juhudi ndio nilionyesha, bila juhudi can't succeed. Hivyo.
VMG Africa TV.
VMGAfrica.com.
Kwanza nikamwendea kumwomba tenda mama, kamvuta chemba tema cheche kadhaa, kumwomba denda kaniambia tamaa, ona resi hata kujua na jamaa. Nikaenda
Nikiwa pili kwenye wimbo alikuja baadaye, kwa sababu tayari tulikuwa tuna chorus, alafu mimi siku ambayo nilienda studio na yeye alikuwa anakuja kufanya kazi yake nyingine. Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba wakati tunatafuta namna ambayo tunaweza tukaijenga concept vizuri, tukawa tuko pamoja, kwa hiyo aka vibe pia.
Gari umeniwasha, na hii arosto yangu nani
Lakini kuna siku Jay aliniambia kuna kitu nimetengeneza kikali na Chin Bees, and then kuna siku nilikuwa nimeenda studio kwa Quick Switcher, akaplay hiyo nyimbo. By the way, nimeikuta na nyimbo famous pale studio. Ilikuwa imetengeneza beat na chorus. Ilikuwa like kila mtu anaijua, amekariri anaimba. Kwa hiyo tayari ilikuwa imesha hit pale studio. And then nikamwambia G nataka niingie hapo, lakini hakuchukulia serious. Kwa hiyo siku ambayo kuna siku tu nilikuwa nimekaa zangu ghetto kwa sababu studio ya Quick Rocka na kwangu ni karibu. Nikasema ngoja niende studio. Kwenda studio nikamkuta G Nako na Chin Bees wanarekodi huu wimbo, wanaingiza verse. Kwa hiyo na mimi nilipofika pale niliwaambia nitarekodi kwenye hii nyimbo. Nikanikatalia na nimewakuta. Kwa hiyo nikawa nimewabamba pale mbambo, au sio bana?
dhani yangu yote kumbe cha ukucha.
Idea ya nyimbo nzima, idea ni dope yani. Tufanye ni idea fulani tofauti ambao ukiangalia katika game sasa hivi bado yani watu hawawezi wakafikiria idea kama hiyo.
Nilimwona msichana nikamtamani, nikawa naye kabisa kwa karibu, nikahitaji kuwa naye, lakini linapokuja swala sasa la kutaka kuwa naye na kuwa naye karibu na kummiliki, Napata changamoto kwamba sikuchukua namba yake, alafu siku ambayo nimekutana naye aliondoka kwenye mazingira ambayo sijui aliondoka vipi. Kwa hiyo akaniachia Arosto, nikabaki na nimekitaka kitu nimekitamani, alafu siwezi kukipata.
G Nako anaelezea amekutana na mdada akavutiwa naye, lakini yeye alifikiria ni wale wadada wa kawaida, kumbe ni mdada wa kipekee, ashobokee wasanii wala sio mtu wa hela wala nini. Kwa hiyo G aliamini kwamba ataondoka naye, lakini mwisho wa siku ule dada alikuja kuondoka akamwacha G Nako na ile hamasa yake. Kwa hiyo mimi nikaja nikasema kwamba nikamalizia ile story kwamba nikalaumu kwanza maex wangu wote wa zamani nilikutana nao kwa sababu walikuwa rahisi, nilizoea kupata wanawake katika namna rahisi kama ilivyotokea kwa G Nako, lakini huyu ni tofauti, huyu ni mgumu. Kwa hiyo nikasema kumbe unapokuwa unashobokewa unawapata tu kwa urahisi, hawakujengi, wanabomoa skills zako na uwezo wako wa kujieleza hisia zako mbele ya msichana. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba siku unakutana na msichana ambaye unataka ueleze hisia zako za kweli, huna skills, huwezi kujieleza kwa sababu umeshazoea mteremko.